Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel ya tosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
Today I am going to Arusha, and Arusha happens to be my second best regions in Tanzania. Na nilikuwa nimealikwa kwenda kufanya special appearance kwenye Black and White Party. It's always very, very good to travel because I love traveling. You know how I do. Before I go on, salute, shout out to Airtel being the main sponsor of my show mpaka pale ambapo tutakuwa tunafika mwisho wa kipindi hichi. Getting ready is always a very, very hard thing for me kufanya when I'm traveling kwa sababu I am always a last minute person. So hata nikiwa nasafiri, like nikiwa nasafiri kama leo, then I will pack today. Nikiwa nasafiri, yani I will do everything of mine last minute. Kwa hiyo getting my stuff together na nini, I'm always a little bit late. Kwa hiyo it's just, I don't know. How can I say it? Maybe it's just habits of a Libra, I think.
Zangu kwa hewani sasa hivi inafungwa, unakaa chini vizuri unaifunga, beba hiyo hiyo.
Viatu sasa.
Alafu si nataka uvae kiatu cheusi.
Eh?
Si unasema nataka uvae kiatu cheusi.
Kiatu cheusi, yes.
Hiki.
It's always a very, very good feeling getting ready to go places, new places. Arusha is not a new place to me. It's always very, very nice being there. I was on the verge of nilikuwa sijui what purse I'm gonna carry, what shoes I'm gonna wear, but I always have my bite to make sure that everything is on point.
Kwa hiyo hamna.
Dante. Chai pale.
Hiyo ni tia. Babe, twende. Bite. Na nilivyo sina slippers. Slippers ziko wapi?
Nyingine amevaa kale, nyingine amevaa dante. Vaa hivi. Mtaki. Basi nitakuja hapo hapo.
Sivitaki.
Hivyo vikubwa na nyeusi kuvamia vitanua na ni vivi maguu yake hapa. Vya pink amevaa Karen. Vya vingine vya blue anavyo Dante. Vya pink anavaa amevaa nini? Kama Karen kaondoka nao.
Ah,
Tiake alikuwepo around and she was the one who was taking us to the airport.
Sasa wewe ukija saa 1 ufanye haraka. Sasa mimi mwenyewe saa nani na sherehe. Saa 2 kuendelea kwenye party saa 3.
Alege.
Yetu.
Yaani tia yake umesemaje tia yake?
Esma.
Yetu.
Tia yake?
Tiake.
Fungulia geti.
Tiake. Unajua unafanyaje? Ah, Esma.
Sasa kafanyaje? Ah, wewe. Ah, njoo, njoo basi kwanza njoo. Njoo, njoo.
Achana na mimi.
Njoo, njoo.
Hebu namba hiyo si chai.
Esma. Alo, toto.
Hii hapa utampa Bestizzo.
Toto.
Nitaishi na nani? Nitalala wapi?
Hivi nyinyi wasanii mnawachukuaga afu mnawafanyia mambo haya. Mimi ningekuwa msanii singekubali. Mnawachukua wenyewe, tumeamua kuwaajiri.
Tunafanya nini?
Yaani mnajua sana kuimba.
While we were here, akaja akaingia Daimelda, akaja na watu wengine. They actually didn't know that we were traveling. And Daimelda got here and nikawa nalalamika kuhusu my weight, which is really true. I have gained weight.
Nimenenepa sana.
Nenepa hivyo hivyo.
Nimependa hiyo.
Nenepa.
This is due to the fact that I eat a lot. I hang out with Tiake all the time. Kwa hiyo, Tiake is expecting.
Asubuhi ndo kama hivi peanut butter na nani?
Sio mimi.
Mchana tutakula, usiku tutakula, saa 10 ya usiku tunakula. Yaani tunakula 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 tunakula.
Mchana unakula kwenye ndege leo.
Ni tunakula.
Kuna mtu anahadithia kuhusu kula.
Tunakula jamani.
We eat a lot. Tumekuwa tuna tabia ya kula kula like over and over and over again. So yeah. Mwisho siku I will lose weight. My weight is always up and down, so we're used to that.
Yaani mimi nimenenepa, nimenenepa kweli ujue.
Eh.
Leo nakwambia navaa jeans ile.
Hivi jinsi wanaposuaga hapa linanunuliwa hivi. Nani?
Unanunuliwa hivi. Mimi nimenunua hivi.
Kwani daima una kama hii? Mpaka nimekuona nayo.
Vipi Diamond siku akivaa jeans kama hii?
Taukimbiza.
Martin alikuwa ameshatangulia airport. Martin is always a fast runner. Waga anatakaga kufika sehemu wa kwanza. Safari ya airport ilifika and we were headed to Arusha.
Nayo.
Anaweza kazimia.
Naenda makesi eh?
Fanyia supply.
Kama mnataka kupeleka mnaenda na makesi. Kama mnataka kwenda yenyewe pandeni huko.
Wapi?
Kwenye hii.
Ulizaje? Wewe na makeki eh?
Oh, mnaenda huko?
Kweli yani?
Kula na
Anti. Eti wazimia kwa sababu ya 6 plus.
Oh.
Kweli?
Hello?
Ah, vipi babu, kwani wewe kuendesha gari upendi? Ah.
Sasa mimi kupa majibu gani bro?
Kwa hiyo anapenda.
Sema anafanya
Oya, kwa hiyo anapenda.
Unapenda ndio.
Kapa la mtu wa nani? Jisaulishe.
Sijui, wewe ndio unajua, inabidi umuulize mtoto.
Utafeli. Eh?
Baby, kaa mbele.
Umechukua pale mzigo sasa wewe mwandishi wa habari wewe ndio unajua cha kujibu.
Hivi umeshaibiwa na viiba hivi?
Mimi nitajuaje story yako? Zote hivyo vidude.
For us. Huh? There's a lot happening, yeah? Tonight, we're gonna party and party and party.
Yeah, party. Yeah, party.
I must say I was really, really thrilled by mapokezi, which was not on point kwa sababu tumefika and walikuwa bado hawajafika watu ambao walikuwa wamekuja kutupokea, because kulikuwa kuna maandalizi ambayo walikuwa wanafanya. At least kulikuwa kuna driver ambaye alikuwa amekuja kutufuata, but then afterwards the respect that these people gave us and ile recognition was just beautiful.
My darling.
Mambo yako.
Tracy wangu mbona hujaja na?
Tracy huyo hapo.
Usiniambie. Yuko wapi Tracy wangu?
Akasema Tracy wake hapo anaja aja.
Hey love, how are you?
How are you? Pole tumechelewa.
Asante, honey. Mmetuweka.
Yaani tukasema nikasema
Yani na wasu. I'm suing you guys. So what's the way forward?
I think you go.
Yeah.
Yeah, no, iko wapi?
Petiti iko sijui iko wapi, ngoja. Kuna wasichana wamevaa t-shirt jamani, tuko wengi.
Oh, kumbe wanakuja bado.
Wameingia, wametangulia.
Wameshaingia sijui
Wameshaingia kule nafikiri.
Mmechelewa, kwani mlikuwa hamjui ndege inaingia saa ngapi?
tu yani jamani tusamee.
Hiyo mwambie Pendo.
Yaani hiyo jamani nikasema Wema huko anaenda kunimeza maanake nakujua.
Yaani unabaki leo nimeamka vizuri.
Yaani leo umeamka vizuri, nimekuona unacheka nikasema afadhali.
And there were these girls, beautiful, beautiful girls. I know Arusha wanasifika sana na kuwa na wanawake wazuri. There were beautiful girls wamevaa t-shirts zimeandikwa Wema, Tanzanian sweetheart. That was really, really beautiful. I felt really touched and I felt loved. So it was a very good thing.
Hi, darling. Hi, darling.
Sasa naomba kusalimia naogopa kitu.
Oh, hi.
This is a lot of kisses.
You guys are
Oh, this is very nice.
Hi, and this is Hi, Leila. I'm shy. Baada ya kufika, msafara wetu ukaanza. Oh my days, the msafara was beautiful. The cars, and I had an open roof car. It was a convertible. That was really, really nice. I felt really, really loved. I felt, God, don't you wish to be Wema right now? Baada ya hapo tukaelekea sehemu ambayo tulikuwa tumeandaliwa chakula cha mchana. One of the sponsors ambao walikuwa wameandaa hii show ambayo nilikuwa nimeenda kufanya. The sponsor was there, Pikinini, alikuwepo pale, shout outs to you.
Yaani poleni kwanza kutoka Dar huko mpaka mmefika hapa, tumeenjoy sana.
Nini? Wema anajieleza, Grace Mabula, huyu hapa Zara na huyu hapa Keki.
Okay. Ah, kuna petit man.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo. Ah, okay. Ase bro, mambo yako makubwa mzee. Kila siku blocks zote nikifungua petit petit. Kwa nini unaitwa petit?
Ni jina nilopewa.
Naweza nikaamua na mimi nibadilishe niite Pikinini Petit. Labda ina maana kubwa.
Hamna. Peti na maana ni dogo tu.
Okay.
Petit ni katoto, so hakui.
Katoto. Sasa Pikinini ni katoto.
Petit man.
Kwa pikinini petit.
Sasa wewe ongeza pale kwenye petit, ongeza Pikinini.
Petit pikinini.
Hii ni Kifaransa, eh? Kifaransa Afrika, haya sio mbaya. Yaani nilivyosikia unakuja, nikataka ni block hii njia, yani uishie hapa.
Nimefurahi sana.
Ukae hapa mpaka kesho kutwa.
Inshallah, tuta arrange next time I come, I stay a little bit longer kwa sababu kesho asubuhi natakiwa kuondoka.
Hamna shida. Pia natakiwa uvae black au white ndio uingie.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikavaa black peke yake nikaingia.
Yeah.
Ah, nilifikiri lazima nibishie, sasa nimekosea.
Hapana.
Okay, nakuja.
Kama ni black black, kama ni white white, kama black na white sawa, fresh.
White peke yake. Hamna shida.
Na kiingilio, yani sio ukishavaa hivyo
Ah.
Kiingilio shilingi ngapi? Kiingilio shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Ah, hawa hapa wanakuja, mimi nawalipia milioni wote. Pamoja tutachanga tutakuwa na milioni 1.
Bas.
Sawa Wema?
Ah.
Haya haya.
Leta milioni nishike mtanikuta mlangoni.
Na dada mchaga huyu.
Wewe mfanya biashara wewe.
Baada ya hapo we had to head over to the radio station ambayo ilikuwa ni Radio 5 kwa ajili ya kufanya interview.
Entitled to the life I live, and that's just the half of it. You saw me on the television, hanging out my dirty linen.
Msafara wangu kama kawaida uliniongoza mpaka pale tulipofika Radio 5.
Nikaenda kufanya interview. Baada ya kufika kwenye interview, you know what happens kwenye interviews. Lots of questions were asked and kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sitaki kujibu na nini. And this was how my interview was.
Bana, tunauanza mwezi Machi kwa kudondosha bonge moja la bari ndani ya La Fiesta Pub and Grill. Sasa pata picha hii, yule mtoto mkali mwenye nyota ya kistar Wema Sepetu ndani ya black and white kama namuona hivi, huku Trace Mabula, Martin Kadinda na Petimani wako ache ndani.
It's always a very, very good.
Sasa na wao naachaje kuunga tela la The Black and White Party.
Kwanza nataka tuanze kuzungumzia Endless Fame. Yeah, tuanzie sekta hiyo hapo Endless Fame.
Okay, all right.
Imekuwa ni kimya sana tangia ilivyokuwa introduced, watu kwa tunategemea vitu vikubwa ni movies non-stop, japokuwa tunaona In My Shoes inaenda vizuri pia.
Yeah, movies. Yeah, In My Shoes is doing really good. Movies zinaanza kuachiwa from mwezi wa 4. Just wanted to get my things. Unajua kila mtu anakuwa na principles zake na mipango yake. Mimi mwenyewe nilikuwa na mipango yangu. So I'm taking my time. Haraka haraka ina baraka ama nini?
Yeah.
Yeah.
Ile movie ya The Superstar tangia tumefanyia uzinduzi tulikuwa tunategemea tazama sokoni mapema sana.
Exactly.
Imekuwaje?
Well, Superstar imekuwa niko very very reluctant kuitoa because ni movie ambayo nimetumia pesa nyingi sana kuifanya, kuiandaa and sikutaka kufanya biashara nipate hasara.
Yeah.
Unaona?
Sasa nataka nikuulize swala la kizushi. Shemeji yetu sasa hivi nani? Tumeshaanza kupata pata watu wana, oh, mara Ivan the Don, mara Ommy Dimpoz, mara Idris pia. Ehe, tell us, nani shemeji yetu kwa sasa hivi?
I am currently very, very single.
Very single.
Very, very single.
Ready to mingle?
I'm just ready to mingle. I'm just having my fun as a single lady.
Yeah. Yeah, as single lady.
Yeah.
Kwa hiyo tunaruhusiwa pipi sisi wenyewe pia kushiriki hizo nafasi hapo.
When love strikes in a strike, kama nini? Yeah. When love strikes in a strike.
Sawa.
Madam, kabla hatujaja
Yes.
Sogea mic kidogo.
kuzungumzia kuhusiana na jambo ambalo limewaleta leo, tumeona kwenye mitandao ya kijamii kuna product fulani hivi ambazo zimeandikwa Wema, mafuta, sabuni.
Ndio. Yeah.
Wengi wakahisi labda ni zile ambavyo ulikuwa ukisema kwamba kuna something big inakuja.
Yes, there is something big coming very soon.
Ina ndio hiyo.
Nah. I'm sure ningefanya mimi mwenyewe mngeniona na matashtiti on Instagram and
Okay.
Yeah.
whatever, lakini that is not mine.
Unaweza ukaelezea kidogo labda ni nini ambacho kinakuja hicho kikubwa ambacho umewaahidi wa Tanzania?
I don't think. Do you think? My manager said.
Okay.
Gani kikubwa kinaenda kufanyika?
Well, mimi naweza kusema kwamba sio, basically it's not like kitu sijui kinaenda kufanyika sijui nini. No, it's a party.
Yeah, party.
Tumeshasema it's a party.
Yeah.
People are gonna come and we're gonna have fun. Okay, we are gonna party. We are gonna like, people are like gonna just be happy.
Yeah, trying to be happy.
Yes.
After the interview, and which was a very, very beautiful interview, I tried my best to answer however that I could. Baada ya hapo tukaelekea kwa sponsor mwingine aliyokuwa amesponsor swala zima la usafiri kuanzia tunapofika Arusha mpaka pale tutakapoondoka, ambaye anaitwa Kesheni. Shout out to you, my brother. It was really, really an honor to be with you and part of your crew and whatnot. Baada ya hapo we were all very exhausted na tulikuwa hatutaki kufika kwenye show tuko with tired faces, so we needed to get our sleep kidogo, at least beauty sleep kwa hata masaa mawili matatu before we head to the black and white party. Tulivyorudi hotelini kwetu after some time, tukaelekea kwenye black and white party. Kiukweli it was a very, very beautiful party, and getting there, arriving, we met quite a number of people.
Watu walikuwa wamekuja kwa wingi, which was really, really nice. And it was just, I felt really good to be part of it kwa sababu all my fans were there and they all wanted to take pictures. And the main aim of the show was just to have party. People were there from left, right and center. Walikuwepo kwa pale and walikuwa wamekuja, mainly most of them walikuwa wanataka kupiga picha na mimi, and I tried my best to take pictures with a lot of my fans. Wale ambao nimeshindwa kupiga nao picha, please, my sincere apologies. Maybe that next time we can do all that. That night was nice. It was epic. We danced and then Feza came and there was this so many people, so many friends of mine wakaja, and we were just having a good time. It was a night to remember. Kwa hiyo, baada ya hapo, we had to say bye-bye and head back to the hotel to get some rest because we had to leave early morning. The morning came and tulikuwa tunatakiwa kuondoka. Actually, our flight was flight ya saa 6:30. That was the departure time. And tumeshuka, Martin came to wake me up first thing in the morning, and I managed to wake up.
I always tell people, Wema ni mtu wa matukio, anafanyaga matukio ambayo hamna mtu anaweza kutegemea. Hata jinsi alivyoondoka pale hakuna anayejua, kwa sababu alikuwa anaongea na simu, over suddenly Wema haonekani. Wema knows one thing, mimi kwenye kazi yangu I always keep it professional. Tulikuwa tunatakiwa kurudi Dar mapema kwa sababu kuna some of the jobs we need to, tulikuwa tushajicommit na tulikuwa tunatakiwa kuzimaliza. Kwa hiyo nikaona kuliko wote tusionekane, bora mimi niweze kutangulia airport. Pendo, nisaidie taxi basi, kama huwezi niambie niondoke. Shika. Eriki poa.
Ah, poa.
Kila mtu kwanza anajaribu kumwambia kwamba nahitaji kuondoka, kwa sababu lakini watu wakaa wote hawaamini kama nitaweza kumwacha Wema na nikaondoka.
I noticed that I forgot something upstairs, and I had to go back to my room and get that special something.
Nikagundua pia kuna some of the people ambao ninawafahamu wako within the hotel. So nikaanza kwenda kunock kila mlango wa watu ambao nawafahamu ambao wako ndani ya ile hotel. Kulikuwa kuna vitu vingi vinaendelea Arusha that day. Kwa Wema akana amedisappear within those vitu vilivyokuwa vinaendelea.
I didn't know that down here my manager was freaking out. Alikuwa anatamani kama alipuke. Alikuwa hajui niko wapi, and he got really angry.
But nimegundua kitu kimoja kuhusu Wema. Wema ukimdekeza anavyotaka, hautaweza kufanya kazi yoyote na yeye. So I had to make a move na kila mtu aweze kuamini kwamba I was serious.
Tulipofika, Martin was still very, very angry. Alikuwa ameninunia, but I know my kaka manager. I know how to handle him. Tulivyoingia kwenye ndege, and I chose to sit next to him, even though my seat on the boarding pass did not say that I was supposed to sit next to him, but I chose to sit next to him so that I can try to talk him to coming back to his senses na arudi katika hali yake ya kawaida. Thank you to all the sponsors ambao walisponsor show ya Upendo ambaye ni Black and White Party. I don't have anything else to say. Thank you to the beautiful, beautiful Tracy Mabula and Jessica for being part of the whole event. I have got nothing more to say, nothing more to add. Hey, how can I leave this? Shout outs to Airtel, being the main sponsor of In My Shoes. My name is Wema Sepetu. See you next time.
We love you.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.